Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi chako cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini katika kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia tutakuwa naye Mchungaji Robert Tuvako na Mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika idara ya uhariri. Na nikukaribishe basi moja kwa moja Mchungaji Mika uweze kutupatia ombi la ufunguzi, alafu kisha tuweze kuendelea na somo letu hili la 13 ambalo ni somo la mwisho kabisa kuelekea robo ya kwanza mwaka 2024, Umngoje Bwana. Hebu kwanza tupate ombi alafu kisha tuweze kujikita katika Umngoje Bwana. Karibu Mchungaji Mika.
Tuombe. Muumbaji wetu, Mungu wetu, tunakutukuza, tunakusifu Baba, kwa kuwa wewe ni Mungu umejaa fadhili, rehema na hata fadhila.
Mm.
Asante Baba kwa fursa ya kujifunza neno lako. Twaomba ututakase, tujaze kwa Roho wako.
Amen. Amen.
Twaomba Baba ututumie tu kama vyombo, na neno lile ulilokusudia ukalinene kwetu na kwa watumishi wako wanaosikiliza na wanaotazama, katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amen. Asante sana Mchungaji Mika kwa kuombi kwa ajili ya kuweza kufungua kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Tujikite basi moja kwa moja katika somo letu hili la 13, Umngoje Bwana.
Mm.
Na tukumbuke kwamba leo tunahitimisha somo letu hili kuhusiana na kitabu cha Zaburi. Na tumo katika kuweza kuhitimisha robo, tunawezaje au tunasemaje kuhusiana na kitabu cha Zaburi kulingana na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia? Tutaanza na Mchungaji Tuvako, alafu baada ya Mchungaji Tuvako basi Mchungaji Mika pia utaweza kutueleza kuhusiana na jinsi tunavyozungumzia hichi kitabu cha Zaburi. Karibu Mchungaji Tuvako.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa kweli tunamshukuru mwenyekiti, tunamshukuru Mungu sana.
Amina, amina. Ndio.
Ametutembeza kwenye kitabu kizuri sana. Na kwa kweli ukiniuliza juu ya kitabu cha Zaburi mambo kadhaa yanakuja. La kwanza nilishukuru kuona jinsi ambavyo Zaburi hizi 150 zimegawanywa katika vitabu vikuu vitano na vitabu vyote vikituongoza kutambua mafundisho makuu yanavyoonekana hata katika namna za ushairi, nyimbo na sala na kauli za kumlilia Mungu ambazo tuliona hapo mwanzo kabisa katika somo la awali kwamba zilikuwa zikiongozwa na Roho Mtakatifu. Hivyo sio tu mwanadamu anayemlilia Mungu, lakini namna ambavyo Mungu ananena na mwanadamu katika dhiki yake, na hivyo ilikuwa ni lugha inayopelekana na pande zote mbili.
Ndio, ndio.
Na hivyo tuliona jinsi ya kuzisoma Zaburi. Na halafu katika sehemu ya somo la pili tukaona jinsi ambavyo tunajifunza namna ya kusali, na hilo likatuendesha katika kujifunza namna ya kuomba na maombi ya kudumu katika namna za Zaburi zile. Somo la tatu likatukumbusha, likatuelekeza kumwona Bwana Mungu ambaye ametamalaki.
Ndio.
Bwana ametawala.
Ndio.
Na hivyo tukamwona Bwana anavyooneshwa na watunga Zaburi katika muktadha huo wa kuwa ni mtawala. La tatu hilo likatufikisha kwenye la nne kwamba Bwana anasikia tena anaponya.
Ndio, ndio.
Yeye ni msikivu tena anajali hata katika hali ambazo tunafikiri ni za kukatisha tamaa kabisa.
Tamam.
Somo la tano likatupeleka katika kuona jinsi ambavyo wimbo wa Bwana unaweza kuimbika hata katika nchi ya ugeni. Kufikiri jinsi ambavyo katika mazingira ambayo sio ya kawaida kabisa bado Bwana anapata nafasi ya kutukuzwa. Ingawa kauli hiyo tuliona pia, nakumbuka jinsi ambavyo waliouliza swala la wimbo kwa kweli kama walikuwa na kebehi, wanawakejeli Waisraeli kwa kushindwa kwao na kutekwa kwao, lakini wakawa wanajibu katika swali, lakini hatimaye wakauonesha huo ushuhuda wao katika namna ambayo inaonekana kwa njia ya wimbo. Hatimaye tukaona katika sura au somo la sita jinsi ambavyo mtunga Zaburi anasema hata katika mazingira yanayoweza kuwa magumu kiasi gani, Bwana anasema nitasimama. Bwana anatamka kusimama kwa ajili ya watu wake.
Ndio, ndio, ndio. Karibu Mchungaji Mika.
Amenikumbusha hapa, nasema sasa nitasimama.
Naam.
Hela naam.
Ya, tulitazama pia somo la saba kwamba ingawa Mungu ni mkuu mno,
Yeah.
Yaani yuko juu mno, sisi hata sisi tunaweza tukajilinganishaje, lakini bado aliweza kushuka kaja akakaa kati yetu kupitia kwa Yesu Kristo.
Mhm.
Amina.
Nakumbuka yale maneno matatu, fadhili
Mm.
Mhm.
Mm.
ambazo zinaashiria upendo wa Mungu sio kifani,
Mhm.
rehema,
Ndio, ndio.
alafu na fadhila.
Yeah.
Kuna fadhili na kuna fadhila.
Fadhila.
Ndio.
Tukaona kwamba kupitia kwa Yesu Mungu ametufungulia njia ya kurejeshwa,
Mm. Mhm.
Mm.
kusamehewa. Tukitazama mfano wa Daudi, na kurejeshwa tena na kuonyeshwa fadhila za Mungu na kuanza kuishi maisha matakatifu.
Yeah.
Lakini somo la 8 lilitukumbusha juu ya hekima
Mhm.
kwa ajili ya kuishi kwa haki. Kimsingi ilikuwa ninazungumza sasa baada ya kuwa ulikuwa katika maisha ya dhambi, umerejeshwa, umesamehewa, umeumbiwa moyo mpya.
Mhm. Mhm.
Sasa unatembeaje katika maisha ya kiroho?
Mhm.
Ndio.
Nakumbuka tukizungumza juu ya kusoma neno la Mungu, kuzihesabu siku zetu,
Mhm.
namna Bwana anavyoruhusu changamoto mbalimbali zinakuja, na kwamba Bwana anajenga tabia yetu kadri tunavyostahimili kupita na yeye humo ndani.
Mhm.
Ndio.
Lakini somo la 9, mwenyekiti, lilituonyesha kwamba Zaburi haikuandika tu juu ya mambo mengine, lakini ilitoa pia habari za Yesu.
Mhm. Naam.
Imejaa habari zinazozungumza juu ya Masihi, na kwamba Yesu akiwa duniani alizitumia sana Zaburi, ama katika maombi yake au hata katika mafundisho yake,
Mhm.
Mm.
kurejelea kwa Zaburi,
Mm.
Mm.
jinsi zinavyomzungumza na jinsi ambavyo hatimaye zilitimilika, ule unabii wake ulikuja kutimilika.
Mhm.
Kwa hiyo tukaona kumbe ni kama ilivyo kiini cha Biblia kwamba ni Yesu Kristo, Zaburi nazo zimejikita hapo ndani.
Mhm.
Lakini tulitazama pia somo la 10, masomo ya wakati uliopita.
Mhm.
Katika hili mimi bado nakumbuka kwa furaha kwamba Mungu alifanya ahadi alafu akatimiza.
Ndio.
Mhm.
Akatimiza kabisa, akawa anatenda ye mwenyewe.
Ndio.
Kawapeleka Israeli Misri, katanguliza lakini Yusufu, katengeza mambo tu yanaenda, watu wanaona kama ni shida zinatokea, lakini wakaingia.
Mm. Mhm.
Mhm.
Muda ulipofika akawatoa, akawapeleka katika ile nchi kama alivyoahidi. Na unaweza kwenda mbele zaidi kuona kwamba Mungu ni mkweli kwa kila alichosema, na ikatufundisha kwamba kumbe atatimiza
Mhm. Mhm.
Ndio.
ahadi zake zote alizoahidi, na hatuna shaka ya kumtegemea na kumtumainia.
Mm.
Somo la 11 lilikuwa kivutio kikubwa
Ndio.
kumwonea Mungu shauku mpaka kumkondea.
Mm.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Kwamba wenzetu walipofikiri juu ya kwenda Yerusalemu, mioyo yao ilikuwa na shauku mpaka wakakonda.
Mhm.
Ndio.
Mm.
Mm.
Na tukaona kwamba kikubwa walichokiendea ni kwa sababu ndiyo majengo mazuri, lakini Mungu yupo.
Mm.
Amina.
Kwa sababu Mungu alikuwa hekalu, nani, sanduku la agano lilikuwa limewekwa pale Yerusalemu na liliwakilisha uwepo wa Mungu.
Mhm.
Kwa hiyo waliona haki itakuwepo, baraka zitakuwepo, msamaha itakuwepo, kusanyiko na wengine, raha ile. Moja ya vitu tulivyo sisitizo zaidi ni kwamba tusijizoeze kutaka kuabudu wenyewe nyumbani,
Ndio.
Ndio.
Mm.
twende pale mahala alipopachagua Mungu ndipo tufanyie ibada.
Mhm.
Na mwenyekiti, juma lililopita tukatazama somo lililokuwa linasema ibada isiyokoma.
Sio koma.
Mhm.
Ibada isiyokoma. Nimrudishie nini Bwana? Nitatoa maisha yangu. Katika ibada isiyokoma tuliona kwamba kwa kweli baada ya kuona mengi aliyotutendea Mungu na anavyotutendea na atakayotenda, cha maana cha kufanya ni kumimina maisha yetu kwake
Mhm.
Ndio, ndio, ndio.
na kumimina, kumsifu Kumsifu kando ya kutenda, lakini kumsifu, kutangaza fadhili zake. Tunapomsifu na kumwabudu tunawafanya wengine wamfahamu, lakini kumsifu upya kila wakati, kwa sababu anaendelea kutenda mambo mapya na kufanya ule muunganiko wetu daima uweze kudumu.
Ndio.
Labda kwa ufupi tunaweza kusema hivyo, mwenyekiti.
Asante sana Mchungaji Mika na Mchungaji Tuvako, japo at least kwa kuweza kutusaidia kuweza kupata muhtasari katika robo hii kile ambacho tumeweza kujifunza. Sasa turudi katika somo letu la 13 kuhusiana na umngoje Bwana.
Naam.
Mchungaji Tuvako, katika Zaburi dhana kungoja inaashiria nini kwanza? Kulingana na somo letu la juma hili linalosema kwamba umngoje Bwana. Fungu la ukalili umelikariri. Karibu Mchungaji Tuvako.
Mwenyekiti unanichokoza.
Naam.
Naam, umngoje Bwana, na inachukuliwa kwa kweli moja kwa moja kwenye Zaburi ya 27 aya ya 14 inayosema umngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde.
Ndio, ndio. Ndio.
Naam, umngoje Bwana.
Umngoje Bwana.
Ni rahisi sana.
Naam, naam.
Na hivyo namtia moyo hata mpenzi mtazamaji na msikilizaji kuwa anakariri haya mafungu, kwa sababu ndivyo neno la Bwana linavyowekwa moyoni. Na Biblia inaposema moyoni inamaanisha kwenye mawazo, makao makuu ya fikra zetu.
Ndio.
Na ukizungumzia kungoja, hata kabla ya kumtazama mtunga Zaburi, ni uzoefu mgumu. Ni uzoefu ambao mimi nafikiria katika nyakati nyingi katika maisha, nadhani ni mgumu kuliko uzoefu mwingine wowote. Fikiri unaumwa mwenyekiti, halafu umechunguzwa afya na unasubiri matokeo ya tathmini ya uchunguzi wa kiafya hospitali.
Ndio, ndio, ndio.
Unajiuliza, ugonjwa ninaoumwa labda ni mkubwa sana, sitapona au. Lakini ni tofauti pale ambapo umeshaambiwa ugonjwa ni ugonjwa gani. Kipindi cha kungoja, changamoto.
Ni changamoto.
Fikiri juu ya matokeo ya mtihani ambapo umefanya mtihani mgumu kabisa, umepambana kweli kweli, halafu unatamani huu mtihani utaamua hatima yako. Unafikiri, je, matokeo yatakuwaje? Uzoefu wa kungoja unaweza kuwa katika mazingira anuai kwa namna ambazo hata wakati mwingine nilikuwa nafikiri kitu ambacho ni kizuri sana kinaweza kikafikirika kwamba kukingojea ni furaha, lakini nacho kinaweza kuwa changamoto kukingojea.
Ndio.
Kama unakihitaji sana kwa ajili ya jambo ambalo huenda linakuwa gumu bila hicho, unatamani kiwe haraka sana kitokee, kije. Ingawa ni kizuri, inatesa kungoja. Vivyo hivyo kilivyo kibaya ambacho huenda kinaashiria hatima ambayo ni hasi. Ninapozungumzia kungoja, vivyo hivyo katika Zaburi tutakayoangalia katika mjadala wetu mfupi leo, ni namna ambavyo katika mwisho huu wa robo tunaongozwa kuona baada ya ibada isiyokoma tunapaswa kumngoja Bwana.
Ndio.
Tunamngojaje? Tunapaswa kuwa imependekezwa vizuri katika ukurasa 161, tumaini na imani. Ndivyo vinatengeneza hiyo sifa bainishi ya kumngoja Bwana kwa namna iliyo njema. Hivyo tumaini na imani vinadhihirishwa kwa matendo ya anayengoja. Hatungoji tu tukiwa tumeketi, lakini kuna mambo ambayo leo tutayasemea. Kumngoja Bwana kunabadilisha jioni zetu zenye huzuni na matarajio yao ziwe zenye asubuhi yenye furaha. Hivyo kunaimarisha mioyo yetu kwa tumaini jipya na amani.
Ndio.
Naisoma hii ibara ya mwisho wa kurasa 161 inaposema kuna tututia motisha kufanya kazi kwa bidii, tukileta miganda ya mavuno mengi kutoka katika shamba la Bwana la utume. Kumngoja Bwana hakutatuaibisha kamwe, bali kutatupatia thawabu kwa wingi, kwa sababu Bwana ni mwaminifu kwa ahadi zake zote.
Naam.
Naam.
Asante sana kwa ufafanuzi huo mzuri kabisa wa kumngoja Bwana, Mchungaji Tuvako. Na tukisalia hapo kwenye kumngoja Bwana, Mchungaji Mika, tunawezaje kueleza hoja ya kungoja pale ambapo Mtume Paulo katika kile kitabu cha Warumi 8 fungu la 18 mpaka 25 pale inaposema juu ya viumbe vinavyougua pamoja na kuwa na utungu katika kumngojea Bwana.
Yes.
Kwa mfano nitolee, je, miti, bahari, mito, hivi vitu ni na vyenyewe ni vitu ambavyo ni vimeumbwa na Mungu, vinauguaje? Vinaugua vipi hivi Kwa muktadha wa kitabu hicho cha Warumi 8 fungu la 18 mpaka 25. Karibu Mchungaji Mika.
Asante. Nianze kwanza kuongezea kidogo pale kwenye utangulizi tena.
Ndio, ndio.
Nilihangaika kidogo kwenye lugha ya Kiingereza, kuna ili neno linatanguliwa na neno on au for,
Mhm. Mhm.
na nikagundua kwamba ukisema waiting for ni kungoja, mahala pengine akasema kungojea.
Mhm.
Na maana yake ni kwamba ulikuwa unaieleza hiyo, unafanya mtihani, unasubiri matokeo.
Mm. Mhm.
Na matokeo mengine unaweza kukuta yanakufukuzisha chuo.
Mhm.
Kwa hiyo kadri inavyokaribia, hata unaambiwa matokeo yametoka, unayaogopa kwanza.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ile ni kwamba umepeleka kitu chako, unasubiri uletewe matokeo.
Mm.
Lakini ukitazama kila mahala alipotumia neno waiting on kwa Kiingereza,
Mm.
nimeshindwa kupata neno zuri, lakini ni hiyo hiyo kungoja, ila
Ndio.
Mhm.
tafsiri yake ya Kiswahili ni inaenda kwa yule mtu tunamuita tarishi.
Mhm. Anasimama akisubiri kuelekezwa au yeah.
Yani yeye yuko pale tayari kupewa maelekezo.
Yeah.
Maelekezo.
Yeah.
Nenda fanya hivi, fanya hiki, fanya hiki,
Yeah. Yeah.
Ndio, ndio, ndio.
anaenda.
Yeah.
Na ikanipeleka kwenye kitu tuliwahi kukisema hapa, kilitokana na kisa cha mchungaji wetu mmoja Pavel, ambaye ni Pavel Goia, ambaye alikuwa akisema alikuwa anaomba, anaona Mungu ajibu.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Yeah.
Ndio, ndio.
Sasa akaenda kumwambia baba, mbona sasa ajibu?
Yeah.
Akaambia, umemgeuza Mungu kwa mtumishi wako.
Yeah.
Sasa niombeje? Nasema wewe nenda peleka hicho unachopeleka, alafu mwambie Bwana nielekeze, niko tayari kusikiliza unayotaka.
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Unaona, na mwandishi kwa makusudi amechagua neno hilo.
Ndio. Ndio.
Unajua namna nyingi za kuomba ni za kumwagiza Mungu.
Mm. Mhm.
Lakini tulichojifunza katika Zaburi hizi zote ni kwenda kwa Mungu, kufunguka mbele zake na kuwa kama unayesema kwamba niko hapa mtumishi wako, nena sasa,
Mm. Mhm.
Ndio.
nifanye kile unachotaka.
Mhm.
Kwa hiyo hiki ndicho ambacho tunakitazama hapa.
Ndio.
Nimefurahi pastor ameelezea kusubiri kazi ngumu kweli,
Mm.
kungoja. Lakini nafikiri namna hii ya ungojaji ambayo uko tayari kwa Bwana kukuelekeza inaweza kukupa kile ambacho kinakazwa sana katika somo la juma hili,
Mm. Mhm. Mm.
Ndio, ndio.
ustahimilivu.
Mhm.
Ustahimilivu. Ustahimilivu umefasiriwa kwenye mwongozo wetu ukurasa wa 162 kama ni dhamira yetu ya juu kabisa ya kukataa kushindwa na hofu ya kukatishwa tamaa kwamba kwa namna fulani Mungu hatatuokoa.
Ndio. Mm. Mm.
Yaani kama tulikuwa tunasoma hii Zaburi,
Mm.
Ndio.
kuna wakati ulikuwa unaambia mbona sasa umenyamaza?
Mhm.
Amka sasa, Au umelala?
Mhm.
Lakini mwishoni wanarudi tena wanasema kwamba ila wewe najua ni mwaminifu, nitangoja, nitafanya hivi. Usije ukafikiri amekuwa na shughuli nyingi kiasi kwamba amesahau kuwa uko hapo.
Mhm.
Ndio, ndio.
Wewe kaa kwa furaha, endelea kuweka moyo wako kwake, kwa sababu yuko tayari atakuelekeza.
Mm. Mm.
Somo letu linatupatia kitu kingine cha nyongeza kwamba huu kungoja, si kungoja tu, tutaona kunahusisha hasa, maana tayari ameshatoa maelekezo ya sisi kufanya.
Mhm.
Nimegundua kwa kusafiri kidogo kule kwamba ukiwa unasafiri kwa muda wa saa hata 8 umekaa tu kunachosha sana.
Mhm. Yeah.
Lakini ukiwa na kitu ambacho unafanya,
Ndio.
Ndio.
unachokipenda, unashangaa tu mmeshafika.
Yeah. Naam.
Na Bwana alitaka kutuondoa katika hiyo, akatuweka katika namna iliyo njema.
Naam. Amina.
Lakini sasa nikihitimisha kwa kujibu swali lako mwenyekiti,
Ndio, karibu.
Kiukweli hali tulio sisi wote kama viumbe, yani wanadamu na ulimwengu wote, tumepitia athari iliyotokana na dhambi.
Ndio.
Huenda Adamu alichoona cha kwanza kilichomuuma zaidi ni pale alipoona majani yanapukutika. Alikuwa hajawahi kuona toka aumbwe, alikuwa anaona majani tu yapo kwenye miti yanafurahia tu, lakini akaona yananyauka, yanapukutika chini na miba inatokea.
Na miba inatokea.
Yaani kila kitu kimeathiriwa na dhambi. Kwamba hii ilikuwa ni namna ya lugha, maana kiukweli majani kama majani hayana hisia ya kungoja.
Ndio.
Lakini angalau kwa namna hiyo inatuonyesha kwamba hata dunia yenyewe ilivyo inatuambia kwamba kuna kitu bora zaidi kinatarajiwa kije.
Ndio, ndio.
Amina.
Maana hali ilivyokaa sivyo. Mto siku hizi huwezi kuuvuka tu hivi, kulikuwa na mito kule nani. Kwa hiyo kimsingi anachotuambia hapa ni kwamba tunacho kitu bora zaidi ambacho wote tunakisubiri na hasa kikamilishe Yesu anapokuwa amekuja na dunia hii kubadilishwa iwe bora zaidi, kwa sababu athari ya dhambi imetuathiri wote.
Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo. Mchungaji Tuvako, kuna mfano ambao tunauona pale katika kile kitabu cha Zaburi 131. Alafu kuna jambo ambalo tunajifunza pale. Huu ni mfano wa mtoto kuachishwa kunyonya kulingana na hoja nzima ya kungoja. Nini ambacho tunajifunza hapo kupitia hicho kitabu cha Zaburi? Karibu Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, niunge pale pale ambapo mchungaji Mika amezungumzia vizuri sana juu ya hoja hii ya kungoja.
Ndio, ndio.
Nikafikiri pia kwamba kweli hii inahitaji subira au inahitaji ustahimilivu, eh?
Ustahimilivu.
Kwa maana ukimfikiri Ibrahim miaka 25 na Sara hawajapata mtoto. Umfikiri Israeli yenyewe katika utumwa miaka 430 bado wako utumwani. Ukifikiri Danieli miaka 70 mpaka wawekwe huru kutoka utekwa kule Babeli. Ukifikiri wana wa Israeli wenyewe miaka mamia kabla ya Masihi kuja, ilitaka ustahimilivu katika kungoja.
Kuja.
Na sasa unaponileta kwenye swala la Zaburi ya 131, nimkaribishe mpenzi mtazamaji na msikilizaji, twende tuisome pamoja. Ni aya tatu tu na inataja maneno yafuatayo. Zaburi 131: Bwana, moyo wangu hauna kiburi, wala macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu, wala na mambo yashindayo nguvu zangu. Hakika nimeituliza nafsi yangu na kuinyamazisha, kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake. Kama mtoto aliyeachishwa, ndivyo roho yangu ilivyo kwangu. E Israeli, umtarajie Bwana tangu leo na hata milele.
Ndio.
Mtoto kuachishwa nyonyo ndio lugha inayotumika kwa lugha za kawaida. Ni uzoefu mgumu kwa wakati fulani. Wengine naona nimewahi kushuhudia, anaacha tu mwenyewe tu, yani hataki tu. Wachache sana, lakini wengi mpaka wengine mama wanasema unaweka pilipili, si unaweka nini ili ahame.
Hiyo inaweza kuwa ukatili, lakini basi.
Wanaona kwamba ni muhimu ifanyike. Well, singependa kuendelea sana katika muktadha wa kila mmoja, kila watu wana namna zao, lakini kwa ujumla inaashiria kuhama kutoka kwenye hatua moja ya ukuaji kwenda nyingine. Inaashiria kwenda katika hatua ya kukubali kutumia vyakula vigumu na kuanza kujitegemea kweli. Na kwa kweli kuna kilio, kuna maumivu, na hivyo yale maumivu ya kihisia pia nadhani ambayo mtunga Zaburi anasema nimejinyamazisha. Naona ndio lugha aliyotumia kwenye aya ya pili, nimejinyamazisha kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake. Ukiangalia hiyo taswira unaona pambano fulani, pambano la kubadilika huko. Napenda nisome katika ukurasa 163 kama inavyosemwa kwenye ibara ya kati. Pengine nikarejea kidogo nyuma pale baadaye kidogo katika kumalizia jibu la swali hilo. Wakati huo huo, sitiari hiyo katika Zaburi 131 ya pili, kama mtoto aliyeachishwa kifuani mwa mama yake, ni taswira yenye nguvu ya mtu anayepata utulivu na anayetulizwa katika kumbatio la Mungu. Inajielekeza katika uhusiano wa upendo alionao mtoto na mama yake katika hatua mbalimbali za maisha yake ya utotoni. Kupitia kutuachisha katika tamaa na majivuno yasiyo na maana, Mungu anatuanzisha lishe ya chakula kigumu ambacho ni kuyatenda mapenzi yake aliyenipeleka nikaimalize kazi yake.
Ndio.
Hivyo unaona namna ambavyo licha ya kwamba mtunga Zaburi ametumia hii sitiari ngumu, lakini inatuelekeza katika ukuaji mzuri wa kiroho. Na hivyo Zaburi hii inatuonesha kwamba katika kungoja kuna mambo magumu yanaweza kuja, yanayotufikirisha, yanayotupa changamoto, ili ule muda wa kungoja ukatoe, ukalete, ukawe na manufaa.
Ndio.
Tunapopitia pamoja na Bwana, tunalishwa pamoja naye, tunakuwa. Na katika kukua huko, nimalizie kwa kusema haya ya kwamba ulimwengu ambao umeathiriwa na dhambi unatesa kila mtu. Wakati mwingine unapopitia changamoto fulani ngumu, unafikiri ni mimi tu, na zinakuwa binafsi kweli kweli. Lakini katika licha ya hali hizo, Bwana anatufundisha ya kwamba tuna fursa ya kuwa kama watoto, kukubali kunyumbuka.
Ndio.
Katika hizo changamoto kubali kunyumbuka, uongozwe kulingana na Mungu anavyotaka ukue hivyo, na kwa neema yake hata katika kuachishwa tunapata fursa ya kukua kutoka hatua moja kwa uwezo wake kwenda hatua nyingine.
Asante sana Mchungaji Tuvako, umngoje Bwana. Mungu aweze kukubariki sana. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunapata mapumziko mafupi. Usitoke katika runinga yako au katika redio yako. Tukirejea tena tutaweza kuendelea na somo letu la Umngoje Bwana. Asante sana, endelea kukaa nasi. Tumerejea tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia, Umngoje Bwana. Kabla ya kwenda mapumziko, Mchungaji Tuvako alikuwa anaeleza jambo, na sasa tunakwenda katika kipengele kingine katika Umngoje Bwana. Mchungaji Mika, kuhusiana na hebu tafadhali tuongoze katika kuona fundisho kuhusu namna ya kungoja kama vile ambavyo inaelezwa katika kitabu cha Zaburi, na si Zaburi nyingine, ni ile Zaburi ya 126. Ni namna gani sasa ambayo tunapaswa kuweza kumngoja Bwana kulingana au kwa muktadha wa somo letu la juma hili? Karibu Mchungaji Mika.
Asante, asante sana mwenyekiti.
Naam.
Nilikuwa nimevutwa na kauli fulani ukurasa wa 162, anasema mtunga Zaburi anangoja baraka nyingi kutoka kwa Mungu, lakini shauku yake ya kuletwa karibu na Mungu wake inapita shauku ya mahitaji mengine yote maishani.
Amina.
Amina, amina.
Na mahala fulani amesema anaionea kiu kali.
Ndio.
Ndio.
Sasa pasta alipokuwa anazungumza juu ya mtoto, nikawa napiga picha kuacha watoto kazi jamani.
Mhm.
Sisi wote wazazi tunaelewa hilo zoezi.
Tunaelewa hicho kitu.
Mhm.
Yeah.
Yaani yule mtoto ana hisia yake ni kwamba sijui ameniacha, hanipendi. Kwa hiyo mwandishi mmoja akasema inapofika hali ile mtoto yule anachotaka zaidi cha kwanza ni upendo.
Ndio.
Ndio.
Anataka aonyeshwe upendo mkubwa.
Yeah.
Alafu aonyeshwe ukaribu.
Yeah.
Ndio.
Nakumbuka mtoto wetu mmoja sasa sio kuachishwa tu kunyonya, ila alikuwa sasa inabidi akae chumba chake
Ndio.
Mhm.
na kazoezi kake kale kakuwa kepesi.
Ndio.
Okay.
Mama anamwambia utalala hapa, kutakuwa na malaika.
Yeah.
Anamwambia mama, utaacha mlango wa kwangu wazi? Anasema nitaacha, hamna shida.
Na taa, anasema taa itaachwa pia imewaka. Alafu anasema na mlango wa kwenu pale mtaacha wazi.
Ehe. Mm.
Si unaelewa eh?
Mawasiliano yawepo huru.
Yaani kwanza uzoefu, anahisi utengwa, anahisi.
Yeah.
Kwa hiyo hata yule mtoto anapokuwa haruhusiwi kunyonya tena.
Mm.
Kwa hiyo upendo na ukaribu na ile hiyo ndio kama mtunga Zaburi anatuambia Bwana anapokuwa ametupatia nafasi ya kukua,
Ngoja.
Yeah.
yani unapokuwa humuoni unakuwa kama una sawa ameniacha au
Eh. Eh.
Mm.
Eh.
Mm.
Eh.
inasumbua. Nimependa Zaburi 126 mwenyekiti.
Ndio, ndio.
Zaburi 126 inasema, Bwana aliporejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto.
Mm.
Mhm.
Mm.
Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha.
Ndio.
Ndio.
Mhm.
Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea mambo makuu.
Naam.
Bwana aliwatendea mambo makuu. Bwana alitutendea mambo makuu,
Amina.
Ndio, ndio.
tulikuwa tukifurahi. E Bwana, uwarejeshe watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini.
Kama vijito.
Mm.
Yes.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Mm.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Sina hakika kwamba hii iliandikwa wakati wakiwa wameshatoka Babeli, lakini tunaelewa kwamba hatimaye, nadhani ule unabii wa Yeremia ulitimilika, hata wa Isaya, wa Bwana hatimaye kuwarejesha watu wake kutoka utumwani.
Ndio.
Mm.
Kunaweza kuwa na occasion, mazingira mengi ambapo watu wa Mungu walitekwa wakawa kwenye hatari ambayo hawakuwa na matumaini kabisa,
Mm.
Mm.
lakini Bwana alikuwa mwaminifu kuwatoa katika makucha ya wale.
Ndio.
Ndio.
Na mwandishi alichonishangaza katika sura hii ni pale anapojiweka pale, anasema Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi.
Mhm. Makuu.
Mm.
Mhm.
Yaani ingawa wanaoandika wanaandika baadaye, lakini wanaonekana kujiweka ndani ya wale,
Mhm. Ndio.
Mm.
wanaitazama kama ya kwao.
Mm.
Kwa hiyo nikaona kwamba katika kisa hiki au katika Zaburi hii tunajifunza kupata ujasiri kutoka katika historia iliyotimilika,
Mhm.
Mm.
ahadi ambayo Bwana aliifanya na hatimaye akaitekeleza,
Mm.
Ndio.
kwamba tunapokuwa tunakabiliwa na mazingira ambayo labda ni changamoto, unarejea na kuangalia kwamba wenzetu walikuwa pale
Mhm.
Mm.
chini ya wale Bwana wasingeweza kutoka, lakini Bwana alisema nitawarudisha, na kwa muda ule aliyosema aliwarudisha.
Mhm. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kwa ajili hiyo unapata ujasiri.
Mhm.
Namwelewa vizuri sana mwandishi anapotamka kwamba ukurasa wa 164 kwamba hata hivyo furaha na faraja vya wakati uliopita vinakumbukwa kupitia nyimbo na kutumiwa katika uzoefu wa sasa.
Mm. Mm. Wa sasa. Mm.
Ndio.
Namna moja ya sisi kuwa na ujasiri wakati wa kungoja ni sisi kutazama ahadi za Mungu
Ndio.
Ndio.
alizofanya nyuma na jinsi alivyozitekeleza.
Mhm.
Mm.
Mm.
Na kwa kuwa alitekeleza, na ndiye huyu huyu tunajua atatekeleza kwetu pia, kwa sababu yeye Bwana ni mwaminifu.
Mhm. Mm.
Bwana ametutendea na si na nukuu hapa nasema Bwana ametutendea na sio tu mambo ambayo Bwana aliwatendea wao, lakini wanazungumzia vizazi vilivyopita.
Mm. Ndio.
Lakini nilipenda maneno mengine katika sura ile
Mhm.
anaposema Bwana uwarejeshe watu wetu waliofungwa kama vijito vya kusini.
Ndio.
Ndio. Mm. Mm.
Anasema eneo la kusini ilikuwa eneo la jangwa,
Mm.
Mhm.
na kwa hiyo kulikuwa kukavu, lakini kwa mkono wa Bwana alileta mvua kubwa ikanyesha, jangwa likatiririsha vijito,
Mm.
Mhm.
likatiririsha kabisa vijito vile.
Mhm.
Sasa wakati nikisoma somo hili nikawa na picha nyingine tena kwamba kuna majangwa ambayo yapo, labda kuna mahala tunatamani watu wa Mungu warejeshwe.
Mm.
Maana pamoja na kwamba tunazungumza juu ya mateka wa Sayuni waliokuwa wametekwa, lakini tunazungumzia ule utekwaji na Ibilisi,
Mhm.
Ndio.
ambapo jamii ya wanadamu imeingia katika dhambi. Na Bwana ndiye anayerejesha. Ni kweli tunatuma wainjilisti wanahubiri, lakini Bwana anayeshawishi ni Bwana anayevuta, ni Bwana anayerejesha.
Ndio.
Nyimbo zinaimbwa, lakini anayefanya ni Bwana. Na ni muujiza. Muujiza. Actually mwandishi Mama White anaandika kwamba hakuna muujiza mkubwa kama mtu aliyekuwa mdhambi kubadilishwa kabisa akawa mtu mtakatifu. Yaani akaishi maisha ya dhambi. Kwa hiyo ombi hili kwamba uwarejeshe mateka watu wako waliofungwa linavuka zaidi mateka wa kivita wa kitaifa, linaenda katika mateka walio chini ya kongwa la dhambi. Na anasema kwamba Bwana uwarejeshe. Na kama Bwana alifanya vijito vikatiririka katika jangwa, hakuna ambaye Bwana hawezi kumrejesha.
Amina.
Hilo ndio jambo kubwa ambalo linazungumzwa hapa. Lakini nimependa pia maneno yake ya mwishoni pale. Anasema ingawa mtu wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia zichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Labda anaweka picha ya jinsi walivyokuwa wakipanda. Ukipanda, huwezi kupanda leo kesho ukavuna.
Inabidi ungoje.
Unangoja.
Ngoje.
Yeah.
Tena unangoja kabisa michakato kadhaa.
Hakuna na. Yeah.
Unachimba, unaweka mbegu, unasubiri mvua inyeshe ziote, palizi ije, unasubiri ibebe, sijui yale nani, sijui yakomae, yakauke, uvune.
Ndio.
Labda hili linatuambia hata tunapopeleka neno la Mungu tusitekwe na hoja ya kutaka kwamba waje siku hiyo hiyo,
Ndio.
Ndio.
lakini ahadi ni kwamba wapandao kwa machozi, hata kama kuna ugumu wa namna gani, lakini wakipata ule ustahimilivu watavuna kwa kelele za furaha.
Ndio. Asante sana wapandao kwa machozi. Mchungaji Tuvako, katika mchakato wa kungoja kama alivyokuwa anaeleza hapa Mchungaji Mika kwamba upo kipindi tunangoja, basi kuna mambo tunafanya, kuna mchakato hapo, ipo raha ya Sabato. Na kulingana na somo la juma hili, kwa nini kile kitabu cha Zaburi 92 inaitwa na wanazuoni wanaita kwamba ni Zaburi ya Sabato? Huo ni mchakato wa kungoja. Karibu Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, nikibarikiwa sana na maelezo mchungaji Mika aliyotupa juu ya Zaburi 126.
Ndio. Ndio.
Naelewa kwa nini labda nianzie hapo kwamba inaitwa Zaburi ya wainjilisti, ya kiinjilisti hiyo ya 126, ili sasa uje hiyo ya 92.
Ya kiinjilisti hiyo.
Nikakumbuka wimbo tulikuwa tukiuimba na ulikuwa ni katika ile aya ngapi? Aya ile ya 5. Wapandao kwa macho
Chozi watavuna, watavuna kwake leza furaha.
watavuna kwa kelele za furaha. Mwenyekiti, kumbe uko vizuri.
Ninyi mna huo, ila mi wimbo wangu mkuu ni wa eneo hilo hilo.
Okay.
Wakati wa mavuno karibu Bwana, watu watayaleta mavuno mbele zake Bwana Yesu. Endelea.
Basi wimbo wako ni mzuri zaidi, unakuwa more ni technical zaidi,
Unaimba juu ya hii.
Wa technical.
lakini zote zinaelekeza hiyo huo ukweli, hiyo hali ya wavunaji kushangilia. Na unajua ikanikumbusha Luka 8:11 yasema mbegu ni neno la Mungu. Na hivyo zinapopandwa hata katika mambo ya kiinjilisti, neno la Mungu linapopandwa kutakuwa na siku ya furaha ya kuvuna. Nilishukuru sana, nilibarikiwa kwa hiyo Zaburi 126. Lakini Zaburi hiyo 92 mwenyekiti ulioisema inataja mambo kadhaa ambayo kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji pia ni baraka kuiangalia pamoja naye.
Ndio, ndio.
Mambo yahusianishayo kungoja na hiyo raha ya Sabato. Na inasemwa, nitasoma sio aya zote, lakini baadhi ya aya za Zaburi hii ya 92.
Ndio, ndio.
Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ee uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, Aya ya 4, kwa kuwa umenifurahisha Bwana, kwa kazi yako nitashangilia kwa ajili ya matendo ya mikono yako. E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Wasio haki wakichipuka kama majani, na wote watendao maovu wakistawi, ni kwa kusudi waangamizwe milele. Bali wewe Bwana umtukufu hata milele, maana hawa adui zako, e Bwana, hawa adui zako watapotea, na watendao maovu watatawanyika wote pia. Aya ya 13, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu.
Ndio.
Aya 14, watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu wakati watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Huyu ndiye Bwana anayetajwa katika Zaburi ya 92 wakati watu wake wanapomngoja. Wanamngoja wakifanyaje? Wakitangaza rehema zake, wanamngoja wakitangaza matendo yake makuu. Na kwa nini hii inahusishwa na Sabato?
Ndio.
Ni kwa sababu, hebu piga picha, hata ile juma la kwanza baada ya uumbaji, kitu gani kilichoendelea baada ya siku ile ya sita, kama sio kwamba ni kushangilia kazi za mikono ya
Ndio.
Yake.
Bwana, kazi za mikono yake, kuona uzuri wa ukuu wake ambao Adamu na Hawa sasa wanaposhuhudia hawana hata lugha ya kueleza.
Ndio.
Wanashangaa jinsi ambavyo ametenda mema kwa ajili yao. Hivyo unaweza kuona jinsi ambavyo uumbaji wenyewe unadhihirisha hiyo raha ya hiyo Sabato ambayo Zaburi ya 92 inasema matendo yake. Lakini pia sio hilo tu, jinsi ambavyo anazungumza juu ya waovu na jinsi ambavyo Bwana atashinda. Hata pale ambapo tunafikiri kwamba waovu wanaonekana kunawiri sasa hivi na kustawi, amesema watateketezwa, wataangamizwa milele.
Ndio.
Inaonyesha ukombozi, inaonyesha nguvu ya Mungu inavyokuja kwa wale ambao hata baada ya dhambi kuingia. Sabato ni muda wa kumtukuza Bwana kwa sababu ya ukombozi ambao ameuleta kwa watu wake.
Ndio.
Anawakomboa dhidi ya waovu, ndio, lakini anawakomboa dhidi ya dhambi, anawatoa katika dhambi. Ninabarikiwa kuona hii Zaburi ya 92 ikileta hiyo ahadi na tumaini la hata walio wazee kwamba hawatachoka, hawataisha. Napenda mchungaji mwinjilisti Dr. Mhando anavyopenda kuliweka, sema yani hazeeki mtu hapa
Ndio, ndio. Mm. Mm.
kwa sababu raha ya kumtumikia Bwana, raha ya kudumu katika uhusiano na yeye Muumba.
Ndio.
Zaburi ya 92 inaieleza katika viwango hivyo. Anasema wanalindwa katika nyumba za Bwana.
Ndio.
Nyumba ya Bwana inawafanya kuwa ni kama ngome yao ya usalama. Na anasema na wanasitawi katika nyua za Mungu na wanazaa, anasema watazaa matunda hata wakati wa uzee. Sasa katika ukurasa 165 katika mwongozo wetu niangalie sehemu mbili na zitatutosha pengine hizo. Anaposema hivi: sifa kwa Mungu kwa ajili ya matendo makuu ya mikono yake na taswira ya wenye haki kama Edeni, kwa uwazi inaelekeza katika uumbaji, kipengele cha kwanza ambacho Sabato inaadhimisha. Lakini cha pili pia inamtukuza Bwana kwa ushindi wake dhidi ya maadui kama Mungu wa haki, na hivyo inasisitiza mada ya pili ya Sabato, ukombozi. Inamtukuza Mungu kwa uumbaji wake wakati uliopita na kutegemeza ulimwengu huo kwa sasa, na inaelekeza katika tumaini la wakati wa mwisho katika amani na utaratibu wa kiungu wa milele, jambo linalokuja.
Ndio.
Na hatimaye niende katika ibara ile ya mwisho pale anapozungumzia mbili za mwisho, mafuta mabichi yametajwa katika Zaburi hiyo aya ya 10. Anasema anawasilisha kujitoa upya kwa mtunga Zaburi kumtumikia Mungu kama mtumishi wake aliyewekwa wakfu upya, kujitoa upya. Na anasema kupakwa mafuta kulifanyika kwa ajili ya kuwaweka wakfu watu waliochaguliwa kama makuhani na wafalme. Ibara ya mwisho pale anasema haishangazi kupata mawazo kuhusu kuwekwa wakfu katika Zaburi ambako kunatolewa kwa Sabato, kwa sababu Sabato ni ishara ya kwamba Bwana anatakasa watu wake.
Mifano inayotumiwa ya mitende na mierezi ya Lebanoni inaelezea watu wa Mungu wakikua katika imani na kuthamini na shukurani ya kweli kwa makusudi na upendo wa ajabu wa Mungu. Sabato ni ishara ya agano la milele la Bwana na watu wake. Kwa hivyo pumziko la Sabato ni muhimu kwa watu wa Mungu kwa sababu linawawezesha kumngoja Bwana kwa imani ili kutimiza ahadi zake zote za agano.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, kuna uzoefu wa asubuhi na unazungumziwa katika mwongozo wetu juma hili. Kristo anastahilije kuwa ndiye nyota ya asubuhi? Nyota ya asubuhi Kristo. Karibu Mchungaji Mika.
Asante. Asubuhi uliposema hivyo sasa nikakumbuka na ule wimbo. Naimba vumilia usirudi nyuma, kaza mwendo, jipe moyo,
Di nyuma,
Vumilia,
vumilia usirudi,
sirudi nyuma, pambazuko lipo karibu.
pambazuko karibu. Ilikuwa inazungumza juu ya asubuhi.
Amen. Yeah.
Zaburi 5 mstari wa 3 anasema, Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu anasema asubuhi nitakupangia dua yangu na kukutazamia.
Kutazamia.
Kuna aya nyingi sana zinazozungumza juu ya asubuhi, lakini zikiwa zinaonyesha kwamba kuna niseme kwa namna ya mfano tu, usiku unatumika kama wakati wa giza nene ambao matumaini yake yanaweza kuwa kwenye shida.
Sawa. Ndio.
Mwanga unapotokea unaleta matumaini. Napiga picha, labda nitaka kuchukua ya yule mtoto yule tuliyemtumia wakati ule, unampeleka kwenye chumba chake, jinsi anavyongoja asubuhi pambazuke akutane na mzazi wake. Anafungwa, labda mlango unafungwa, taa ikizimwa, anahangaika kujaribu kuona kama kutafika, anangoja kwa hamu.
Yeah.
Lakini ni sawasawa na mtu anayeumwa sana, lakini akiwa anatumia dawa huku akitaraji kwamba mwisho wa yote kutatokea uponyaji.
Tiba, uponyaji, yes.
Ndio, ndio.
Giza lile, nyakati zile zikipita pale zinaweza kuwa kama giza nene.
Yeah.
Biblia imetumia sana lugha hii ya asubuhi. Na nataka nisome Zaburi 130 aya ya 5 na ya 6. Anasema, nimemngoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, naam, walinzi waingojao asubuhi.
Asubuhi.
Kwa maana nyingine, mapambazuko, tumaini au kusubiri siku ile ya utukufu.
Naam.
Unajua tuko duniani, tunaugua, tunazika, karibu kila juma tunazika. Hata kama sio ninyi mnaozika katika ujirani, ukienda tu kama hapa kwetu Morogoro, ukienda kule Kora, lazima tu utakuta pana watu. Na inaenda hivyo, lakini Biblia inatamka kwamba hatimaye ile iliyokuwa eneo la makaburi itageuka kuwa njia ambayo watu wa Mungu watapita kwa ujasiri. Nilikuwa naangalia fungu la, nadhani fungu la 8. Zaburi 143. Labda nisome pale kidogo mwenyekiti.
Ndio.
Zaburi 143 fungu la 8 anasema, unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini wewe, unijulishe njia nitakayoiendea, kwa maana na kuinulia nafsi yangu. Vile vilivyokuwa vitisho kwetu hatimaye vinakomeshwa. Giza la kifo litaondoka. Giza la sijui niseme la kaburi. Unajua wengi watu wakifa hawajui kwamba wanaenda wapi, ingawa Biblia inasema.
Ndio.
Kwa hiyo wanabaki tu wanahangaika, unaweza kukuta hata wanatoa vikafara kafara vya ajabu ajabu.
Yeah. Yeah.
Nilipenda Petro wa pili 1 Mstari wa 19, ningependa niisome mwenyekiti, wala usiwe na hofu, situmii muda mrefu sana.
Ndio.
Petro wa pili 1 aya ile ya 19 anatumia maneno haya: nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu.
Yes.
Petro anataka tujenge tumaini katika neno la Mungu kama ambalo linatuingiza katika asubuhi.
Ndio.
Tukilishika, hata kama tuko katikati ya giza tutatokeza.
Ndio, ndio.
Lakini Ufunuo inamtaja Yesu kama nyota ya asubuhi, ndivyo anavyotajwa, na kwamba kwa kweli kuja kwake, na labda itakuwa vizuri nikisoma hiyo kama aya za mwisho kwenye kuchangia hapo mwenyekiti.
Ndio.
Ufunuo 22
Fungu la 6.
aya ya 5, alafu nitasoma 16. Aya ya 5 anasema, wala hapata kuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele.
Ndio.
Yesu hapa anatajwa kama nuru, lakini fungu la 16, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa.
16, yes.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Ndio.
Kiukweli Yesu si kwamba tu alipofufuka alitufungulia tumaini pale ambapo palikuwa giza, lakini tunajua kwamba ujio wake wa pili utakuwa unakomesha utusitusi na mateso na hivi vyote, na itakuwa asubuhi, mwanzo wa siku mpya ambayo dhambi haina nguvu nasi.
Ndio. Ndio, ndio. Mchungaji Tuvako, kwa ufupi, hebu tuambie uzoefu wa kungoja sasa.
Naam.
Tuzungumzie muktadha wa wale wanafunzi wa Yesu walipojua kwamba Kristo anawaacha. Alafu kisha ikapasa wangoje. Hebu tupatie wao uzoefu hapo koje. Karibu Mchungaji Tuvako.
Kwa kweli nikifikiria kwa haraka tu jinsi ambavyo walikuwa na matarajio ya ufalme, kwanza hawajauona ukitimia kama ambavyo walitarajia katika matarajio ya awali.
Ndio. Ndio.
Sasa wameona sio ya sasa hiyo, wala haikukaa kwa mkao waliofikiri wa ufalme wa utukufu, ni ufalme wa neema, na Kristo amewaahidi kwamba ndio atakapokuja itakuwa hivi, lakini inabidi wabaki, wapokee nguvu, waende wakawe mashahidi wake. Picha ya haraka kibinadamu ingekuwa kwamba tumeachwa, ile ile ya mtoto anayeachishwa maziwa.
Mhm. Ndio, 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 ndio.
Halafu wanaona ameondoka, na kama mwandishi anavyodokeza ya kwamba wangetamani kusema hapana, twende wote.
Mhm.
Lakini haikuwa hivyo, wanabaki. Wanapobaki wanaandaliwa kwanza kuwa mashahidi, wanakuwa wakishughulishwa na Roho Mtakatifu katika kazi yake ya kuandaa wengine zaidi kwa ajili ya kumngoja anapokuja. Licha ya kwamba ndiyo mauti imekuja katikati, maisha yao yameifikia mwisho katika utume wao na nafasi waliopata, lakini walirudi Yerusalemu kufanya vile Yesu alivyowaagiza. Hivyo wakapata uzoefu wa kungoja katika kutumika. Muktadha huo kibinadamu ungekuwa mgumu sana, lakini kwa sababu walikubali wakajizamisha katika uwezo wa Roho Mtakatifu, walienda na nguvu hiyo na wakangoja katika kufanya kazi, wakiandaa wao wenyewe binafsi wakiandaliwa, lakini wakiandaa wengine kwa ajili ya kumngoja, kumsubiri, kumpokea Kristo atakapokuja mara ya pili.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, somo la juma hili Umngoje Bwana linatuambia nini?
Somo la juma hili linatukumbusha juu ya Zaburi yote, kwamba watunga Zaburi walijifunza juu ya uaminifu wa Mungu katika yale yote aliyoyasema, na upendo wake na rehema zake na wema wote wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Na kwa hiyo walijizoeza kwamba watajifunza kutekeleza neno la Mungu hata kama kile walichokitarajia humo kingechukua muda.
Ndio, ndio.
Waliomba Na walingoja.
Mm.
Na nyakati zingine unasikia wanaomba kama wanaopigana, wakilalamika, lakini walimwambia Mungu, ila tutakungoja.
Mm. Mm.
Na unajua tunamwambia amka sasa, ni maana yake unaona kama hashughuliki, lakini walingoja. Na walingoja kwa saburi na hatimaye Mungu alitekeleza.
Mm-hmm.
Tunachojifunza ni kwamba katika maisha yetu ya sasa tumwamini Mungu, tumtumaini. Hata kama mazingira yaweje, tutumaini neno lake, twende kwake, tupeleke shida zetu kwake.
Ndio.
Lakini cha pili, neno la Mungu limetuahidi kwamba tunaenda nyumbani.
Ndio, ndio.
Yesu anarudi.
Ndio.
Tusikate tamaa, tungoje, tushikilie katika neno la Mungu. Moja ya siku hizi hili nalo litatimilika kama neno la Mungu linavyosema.
Ndio, ndio. Asante sana Mchungaji Mika na asante sana Mchungaji Tuvako katika kipindi hiki kizuri cha mwongozo wa kujifunza Biblia, na leo ikiwa ni somo la 13, umngoje Bwana, na tukiwa tunamaliza kabisa robo yetu hii ya kwanza. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ni kushukuru sana kwa kuwa nasi katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mungu aweze kubariki. Asante sana kwa wale wote ambao wameweza kushikilia nasi katika kuweza kufanikisha kipindi hiki kwenda hewani, Hope Media ICT pamoja na wengine. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda. Tukutane tena katika kipindi kijacho, uweze kubarikiwa. Na nikuombe Mchungaji Tuvako uweze kutupatia ombi la kuweza kufunga kipindi chetu hiki cha leo.
Tuombe. Baba yetu mwenye enzi, muumba wetu, mwokozi wetu, mpaji wa vyote vilivyo vyema, tunakushukuru sana sana kwa namna ambavyo umetembea nasi katika robo hii ya kwanza ya mwaka huu wa 2024. Tunakushukuru kwa zaburi ambazo zimetuonesha jinsi watumishi wako walipokuwa wakiomba walinena nawe, nawe ukanena nao. Na kwa namna hiyo tumeona uwakilishi mzuri wa namna ambavyo mawasiliano baina ya watu na wewe yamefanyika siku zote. Na kwa namna hiyo leo tena tunapohitimishwa kwa kuangalia namna ambavyo inatupasa kukungoja kwa saburi, tusaidie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kudumu hivyo katika kuifanya kazi yako na kuwa tayari kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji kwa ajili ya kuwa tayari kwa ujio wako, na utuandae hata tunapokwenda katika robo nyingine, tutakapoangalia juu ya pambano kuu, kuwa washindi katika kukungojea. Tumeomba na kushukuru katika jina la Bwana wetu Yesu. Amina.
Amen.